Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Mambo vipi mwanafamilia wa Mbengo TV? Nikushukuru wewe uliyesubscribe YouTube channel yetu. Kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyo chini ya video hii. Muziki wa Bongo Flava umekuwa na ushindani wa hali ya juu. Wasanii kwa sasa wamekuwa wakifanya kazi poa sana ili tu kazi zao ziibuke kuwa safi, lakini pia kazi zao ziweze kufanya poa ndani na nje ya nchi. Hapo awali mwanamuziki Diamond Platnumz ndiye msanii pekee ambaye alikuwa anatamba sana. Watu wengi walikuwa wakimnyoshea vidole Diamond Platnumz kuwa ndiye msanii ambaye anafanya poa sana Tanzania, lakini pia ndiye msanii ambaye anaiwakilisha vema bendera ya Tanzania. Ukiachana na mwanamuziki Diamond Platnumz ni kwamba watu wengi pia walikuwa wakimnyoshea vidole Alikiba. Watu wengi pia walikuwa wakimtaja Alikiba kuwa ndiye msanii bora ambaye anafanya vizuri kumfuatia mwanamuziki Diamond Platnumz. Alikiba pamoja na Diamond Platnumz ndio wasanii pekee wawili ambao walikuwa wakinyoshewa vidole sana kuwa ndio wasanii ambao wanafanya poa sana kazi zao za muziki, lakini pia ndio wasanii pekee ambao wanaiwakilisha Tanzania kimataifa zaidi. Lakini kwa sasa tumeshuhudia ushindani katika muziki wa Bongo Flava umekuwa ni mkubwa sana, kwani kuna wasanii wengine wengi zaidi ambao wameibuka katika industry ya Bongo Flava na wamekuwa wakifanya poa sana, lakini pia tumeweza kuwashuhudia na wenyewe wamekuwa nominated katika tuzo mbalimbali za kimataifa. Msanii kama Marioo na yeye pia ni moja kati ya msanii ambaye anatajwa kuwa na kasi nzuri, yani ni msanii ambaye anakuja vizuri, lakini pia kuna wasanii wa WCB Wasafi, kuna Rayvanny, Harmonize, Mbosso pamoja na Lava Lava. Hao pia ni wasanii ambao wanatajwa kuwa na kasi kubwa sana katika game la Bongo Flava. Lakini pia kuna msanii mwingine ambaye ni Harmonize. Harmonize amekuwa akitajwa kuwa ndiye msanii ambaye anafanya poa poa sana kuzidi wasanii wengine wote. Naongea hivyo kwa mujibu wa maelezo ya wadau mbalimbali wa muziki wa Bongo Flava. Hapo awali Harmonize alikuwa analinganishwa na Diamond Platnumz. Watu wengi walikuwa wanadiliki kusema Harmonize ndiye msanii pekee ambaye anaweza akamdondosha Diamond Platnumz katika game la Bongo Flava, kwani Harmonize amekuwa akifanya kazi poa sana, lakini pia tumeweza kumshuhudia Harmonize amekuwa akishiriki katika korabo mbalimbali za kimataifa. Harmonize ameweza kushirikiana na wasanii kutoka Uganda, Kenya, Rwanda, Burundi na Nigeria, lakini wasanii wengi ambao wameonekana zaidi ni wasanii kutoka Nigeria. Harmonize ameweza kushirikiana na wasanii wakali sana wa nje ya Tanzania. Pia jambo hilo limeendelea kutajwa kuwa huenda ndiyo sababu ambayo inasababisha Harmonize aonekane ni msanii mkubwa ambaye anaweza akamdondosha Diamond Platnumz. Lakini siku ya leo ni kwamba Qchila, msanii Qchila ambaye huyu ni legend wa Bongo Flava, ameweza kuwashtua watu wengi zaidi baada tu ya kusema Harmonize ndiye msanii namba 1 Bongo. Hii ni kauli ya msanii Qchila ambapo alikuwa akifanyiwa mahojiano, ameweza kufunguka na kusema kwamba Harmonize kwa sasa ndiye msanii namba 1 Tanzania, lakini msanii ambaye anafuata huenda akawa Diamond Platnumz. Msanii Qchila ameweza kupindua. Ikumbukwe Diamond Platnumz alikuwa anaeleweka kuwa huenda ndiye msanii namba 1 Bongo, lakini yeye msanii Qchila ameweza kudiriki na kusema kwamba Diamond Platnumz ni msanii mzuri, lakini ile nafasi ya namba 1 amepewa Harmonize. Kwa sasa Qchila amediriki kusema Harmonize ndiye msanii namba 1 Bongo. Sasa hii ni kauli ya msanii Qchila ambayo imeweza kuwashtua watu wengi zaidi, ambapo wamekuwa wakijiuliza inawezekana vipi Harmonize akawa ndiye msanii namba 1 Bongo, au huu ni mtazamo wake tu msanii Qchila? Na je, msanii Qchila ameweza kutumia vigezo gani mpaka kufikia hatua ya kuweza kusema kwamba Harmonize ndiye msanii namba 1 Bongo?